Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba. Karibu nikupe update ya maamuzi ya mahakama kuhusiana na hatima ya ubunge wa Tundu Lissu. Mahakama Kuu imetupilia mbali maombi ya mwanasheria mkuu wa CHADEMA Tundu Lissu ya kufungua shauri la kutengua uamuzi wa Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai uliosababisha kukoma kwa ubunge wa Tundu Lissu katika jimbo la Singida Mashariki. Mahakama imesema mwanasheria mkuu huyo wa CHADEMA hakupaswa kuwasilisha maombi ya kutaka utenguliwaji wa ubunge wake, bali alitakiwa kufungua kesi akipinga uchaguzi wa ubunge katika jimbo hilo. Uamuzi huo umetolewa na Jaji Sirillius Matupa ambapo amesema maombi ya Lissu hayatekelezeki kwa sababu mleta maombi alitakiwa kufungua kesi ya kupinga uchaguzi mahakamani, badala yake ameleta maombi ya kutaka kupinga uamuzi wa Spika. Pia jaji amesema kama maombi ya Lissu yakikubaliwa yatasababisha uvunjaji wa katiba kwa kuwa italazimika kuwa na wabunge wawili kwenye jimbo moja la Singida Mashariki. Jaji Matupa amesema pia maombi hayo yamechelewa kufikishwa mahakamani. Na mnukuu Jaji Matupa anasema mahakama imepata wakati mgumu sana katika kupitia maombi haya kwa sababu kilichotakiwa ni kupinga uchaguzi, lakini hakuna mahali walikofungua kesi mahakamani. Mwisho wa kunukuu kauli ya Jaji Matupa. Hiyo ni update kutokea Mahakama Kuu kuhusiana na maamuzi ya mahakama juu ya kesi ya Tundu Lissu akipinga kuvuliwa ubunge wake. Endelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za kijamii, Facebook, Instagram, Twitter, kote tunatumia Millard Ayo. Lakini pia tembelea millardayo.com na usisite, kama bado hujafanya hivyo basi fanya hivyo sasa. Subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili taarifa zikiwa zinatoka tu ziweze kufikia mapema na kwa haraka zaidi.
Hii ni namna rahisi ya kushinda tatu mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika 5 tu. Ibana.